Hello hello, popote ulipo, karibu sana kwenye Zulia Jekundu kutoka hapa Washington DC, siku ambayo imejaa ukungu mwingi, lakini jina langu Harrison Kamau, nikija na story moto moto za macelebrity kuhusiana na filamu, televisheni na mambo mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Hebu tuanze. Ulikuwa wakati wenye furaha nyingi sana wakati wa tuzo za BET pale movie ya Black Panther ilipojipatia nafasi ya kwanza kwa movie bora zaidi. Chadwick Boseman akishinda tuzo ya mcheza filamu bora kutokana na nafasi aliyocheza ya King T'Challa, huku naye mshindi wa tuzo ya Pulitzer Kendrick Lamar akichukua tuzo ya album ya mwaka mmoja na ile ya mwanamuziki bora zaidi wa hip hop. Hata hivyo, BET ilikosolewa na wengi kutokana na kumshirikisha Jamie Foxx ambaye anakabiliwa na tuhuma za unyanyasaji wa kingono, wakati fani ya burudani ikiendelea kupata shinikizo kutoka kwa vuguvugu la Me Too movement. Wanamuziki mashuhuri HER na J. Cole ni miongoni mwa waliotumbuiza watu wakati wa sherehe hizo. Lakini kwa wengi usiku huo ulikuwa ni wa rapa Meek Mill ambaye alikuwa ameachiliwa kutoka jela baada ya afisa aliyemkamata kutuhumiwa kwenye ufisadi. Meek alitumia nafasi hiyo kuzindua wimbo wake wa Stay Woke akimshirikisha Miguel kwa miondoko yake ilionyesha ukatili wa polisi. Meek Mill alivaa jezi yenye kofia maarufu kama hoodie yenye picha ya rapa mchanga XXXTentacion ambaye alipigwa risasi kwa kuuawa mapema mwezi huu huko Florida. Kufuatia tukio hilo, albamu zake mbili zimerudi kwenye 10 bora kwenye orodha ya Billboard 200. Miaka 9 iliyopita wakati kama huu, ulimwengu ulimpoteza mfalme wa pop. Namzungumzia Michael Jackson ambaye kumbukumbu zake zimejaa kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa macelebrity pamoja na jamaa zake. Dada yake Latoya Jackson amebandika kwenye Twitter picha yake akiwa amemshikana mkono na ndugu yake Michael akiandika. Mwanamitindo Naomi Campbell naye amepost video ya closet akisema, siamini miaka 9 imepita, nakumisana na nakupenda, utabaki moyoni mwangu siku zote. Michael Jackson, mfalme wa pop. Nyimbo pamoja na filamu zake za kimziki zimeendelea kutia fora kwenye Broadway. Wamiliki wa mali zake wamesema kwamba watazindua show yake mpya kabisa huko Broadway kufikia mwaka wa 2020. Hayo yanajiri wakati baba yake Michael Jackson, Joe Jackson, akifariki wiki hii. Hawa sio wachumba tena, namzungumzia Cardi B na mpenzi wake Offset ambao wameoana kwa siri kwa karibu ama takriban miezi 9. Rapa huyo ambaye karibuni atakuwa mama ametweet wiki hii kuthibitisha habari hizo. Kuna nyakati nyingi ambazo nataka ulimwengu ujue na kuna nyingine nataka habari hizo zibaki na mimi mwenyewe. Kuolewa ni mojawapo wa masuala hayo. Sasa tunalowatakia ni wapenzi hao wawili fanaka na furaha wanapotarajia mtoto wao. Akitokea kwenye kisiwa cha Santiago huko Cape Verde, mwanamuziki Aleida Almeida amedhihirishia ulimwengu kwamba yeye ni mahiri kutokana na sauti yake nyororo kweli kweli. Hayo yote yamefanyika wakati akiwa katika tour ya hapa Washington DC kwenye ukumbi wa Kennedy Center. Mwanamuziki huyu yuko kwenye tour ya Marekani itakayompeleka Chicago na baadaye kumpeleka huko nchini Canada. Mayra Fernandez wa VOA amezungumza na mwanamuziki huyu na kumuuliza, je, mambo yalianza kubadilika lini?
My life changed a lot, and now I am in my country.
Hivi sasa niko katika nchi yangu, watu wananifahamu na hunisimamisha wapige picha pamoja nami na kunipa ushauri. Nina wazazi kila mahali, kila mtu ananiambia usifanye hivi au vile. Sawa, asanteni sana. Nafurahia hilo kwa kuwa linadhihirisha kuwa kuna watu wengi wanaonijali. Iwapo jambo linatokea kesho, watu wengi watajitokeza kukusaidia. Kila kitu kimebadilika maishani mwangu. Sasa hivi na kumisi nyumbani kwa kuwa muda mwingi niko nje ya nchi na pia mbali na familia yangu. Hata hivyo najihisi kuheshimika. Nimeweza kufaulu kwa njia fulani na najihisi vizuri sana.
It's just nice. Oh, I bet it is. This one thing.
Kitu kimoja, tulipozungumza kwa mara ya kwanza, ulisema Afrika ni mahali pagumu sana kufaulu.
Na sasa ni miaka 3. Umebadili mtizamo?
You have a slight different idea.
Yeah. Until now.
Kweli kabisa, kufikia sasa tayari nafahamu tuseme mataifa 20 hadi 21 barani humo. Nafikiri mambo yamebadilika. Nafikiri watu wameanza kunifahamu katika mataifa tofauti. Ndio nimemaliza tour yangu kwenye mataifa 4 na matamasha 4.
Lussophone countries.
You were also saying that there are
Pia umesema kuwa kuna wanamuziki wazuri sana barani Afrika na kwamba unajihisi uko special kutokana na hilo. Sitaki kukusemea, hebu niambie, ni mwanamuziki yupi ungependa kushirikiana naye?
All this that I thought because I admire.
Oh, hilo lilikuja kwenye mawazo yangu. Nawapenda sana wanamuziki kama Salif Keita, Youssou N'Dour, Oumou Sangare na Angelique Kidjo. Ni wengi sana, watu wazuri, wanamuziki wa nguvu na wenye vipaji kweli kweli.
Every time that I listen.
Ndiyo, najivunia sana kila ninaposikiliza mziki wa kizazi kipya barani Afrika, halafu pia natazama muziki wa zamani kama nilivyosema, Salif Keita na Youssou N'Dour. Nahisi kuheshimika sana na kujivunia kuwa sehemu ya Afrika pamoja na watu wake. Ninakuwa sehemu ya hadithi, historia na kizazi kwa watu kama Asa, Rokia Traore na wengine wengi barani Afrika. Tunachohitaji kufanya ni kufanya kazi na watu kama vile Cesaria Evora au kuwa kama Miriam Makeba. Tunaweza hilo.
Star wa pop Demi Lovato amekiri kwamba anataka kuanza upya baada ya kukiri kwamba yeye alipotea kidogo kwenye ulevi. Star huyo amesema hayo kwenye singo hiyo kwa jina Sober iliyochezwa kwa mara ya kwanza mjini Lisbon. Mwanadada huyo anajuta na kuomba msamaha kutoka kwa familia yake na marafiki. Baada ya onyesho hilo, ameshare video kwenye Twitter na kuandika, "Nashukuru kila mmoja aliyesimama na mimi na kamwe sitasahau milele." Ni dhahiri kuwa mwanamuziki Sam Smith ameendelea kuonyesha mahaba kwenye miziki yake. Kwenye singo yake mpya ya Baby You Make Me Crazy, mwanamuziki huyo amepost video yake kwenye YouTube akiwa mjini Verona, Italy, ambapo ametaja ni mji wenye mahaba zaidi ulimwenguni.
You say that you're leaving, but I don't think I can let go. When you put the phone down, I began to cry. What are you to do when the person that you love just says no? Boy, get yourself together, move on with your life.
Wakanda ya kweli, hilo linawezekana. Naam, kulingana na Akon, anasema kwamba hilo linawezekana kuwa na mji wa kweli kabisa kwenye eneo la Akon nchini Senegal. Mwanamuziki huyo tayari ameanza mradi wa kuzalisha umeme kutokana na nguvu ya jua. Lakini swali kuhusu kujenga mji mzima. Alipoulizwa swali hilo wakati akiwa huko Ufaransa, Akon alisema kuwa yeye amekuja na mikakati, lililobaki ni wataalam kutekeleza hilo. Kombe la Dunia huzua gumzo kubwa kuhusiana na wachezaji, staili, mipira na pia idadi ya magoli. Lakini sio mara nyingi ambapo makocha huzungumziwa. Sijui kama wajua kwamba kocha wa Senegal Aliou Cisse mwenye umri wa miaka 42 ndiye mchanga zaidi na aliyepewa hela ndogo kabisa miongoni mwa makocha kwenye mchuano huo. Swala lingine ni kwamba jina lake limekuwa kwenye mitandao ya kijamii likilinganishwa na yule superhero maarufu Black Panther. Mji wa Philadelphia umekuwa mwenyeji wa tamasha la Odunge linalohusisha ama kushirikisha Waafrika pamoja na Wamarekani. Tamasha hilo lilianzia kutoka Nigeria kwa watu wa kabila la Yoruba. Mtaa wa 23 kusini mwa mji wa kihistoria wa Philadelphia, maandamano ya wapenda sanaa wa Kiafrika na wachuuzi kila mahali kote, mitaa takriban 12 kukiwa na vyakula vingi. Ni siku nzuri kwa tamasha la 39 la Odunde. Hapa tunaonyesha sanaa kutoka Nigeria, Ghana, Benin, Senegal, Guinea na sehemu nyingi tofauti ambazo zinaonekana kuwa zinawavutia mashabiki ambao kila mwaka wanalisubiri kwa hamu.
Mimi nina miaka 64 sasa, nimekuwa sehemu ya tamasha hili kwa karibu miaka 30 au 40 iliyopita, na hii inafurahisha sana.
Wamarekani wawili wenye asili ya Kiafrika, Luis Fernandez na Ruth Arthur, walitaka kuonyesha utamaduni wa Kiafrika nchini Marekani. Kwa hiyo waliandaa tamasha la Odunde mwaka wa 1975.
Nilikwenda mwaka jana na familia yangu na niko hapa tena nikiwa nao. Nadhani nilikuwa na wakati mzuri sana. Kwa kweli nina furaha kuweza kuziona rangi hizi nzuri sana na nafurahi kushirikiana nao. Hiyo ndio shukrani yangu kwa utamaduni wa Kiafrika.
Waafrika walio nje ya nchi zao pia walishiriki katika sherehe hizo. Ni fursa ya kukumbuka utamaduni na muda wa kujifunza kwa watoto ambao wamezaliwa Marekani ambao hawajawahi kupata nafasi ya kwenda Afrika.
Ninataka mtoto wangu kuwa na hisia nikiwa na maana kitu gani kinatokea hivi leo. Wanaona aina tofauti za vitu vinavyoonyeshwa hapo, watu wanacheza ngoma, wanaona sanaa nyingi pia. Kwa hivyo nadhani inaleta furaha hata kwa watoto wadogo na kwa watu wazima.
Kilichoanza kama kitu kidogo sasa kimekuwa kitu kikubwa cha kitamaduni ambacho kinapata ufadhili kutoka kwa makampuni makubwa ikiwemo ya kimataifa ya mawasiliano pamoja na Pennsylvania Lottery. Wakati tunafikia kwenye mwisho wa show yetu, tunaangazia filamu mpya ya Equalizer 2. Stalin wake ni Denzel Washington ambaye anasaka kulipiza kisasi. Hebu tazama kidogo inavyoendelea.
Samuel, lift off.
What
Make sure she gets in her apartment, okay?
How you doing? I'm the driver you called to take home your girlfriend.
Not a girlfriend, man.
Oh, credit card was invalid.
Give yourself a nice tip, huh?
I heard about these. I've never seen one before.
Yeah, well, now you have.
You're not gonna ask me if she got home okay? Okay. I'm gonna need anything you might have used to record what you did to her tonight. Come here. Get up. You know her name?
No, sir.
Her name is Amy. Give me your left hand. You ever see Star Trek? Very good. 5 stars for Amy.
Hey, you should let somebody else do this.
Like who?
Anybody.
You're right. I guess anybody could do it, but nobody does, Miles.
It's great you're helping all these random people. But stay off the radar.
They killed my friend. So I'm gonna kill each and every one of them. The only disappointment is that I only get to do it once.
It's a mistake to go to war with him. They're highly trained.
They're going to war with me. Look at you. Your father, your mama just didn't tell you. I punish the guilty. If you're lucky, I give you the opportunity to do the right thing. This ain't one of those times. Call 911.
Who are you, Jackie Chan?
Asante sana kwa kutazama Zulia Jekundu kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia wikendi njema yenye fanaka popote ulipo kutoka hapa Washington DC.